Mpya ambayo ilikuwa ya kwake Joseph Mwakangale, lakini uzuri imekuwa kama ni baraka hivi kwa sababu ya tumetembelewa na producer jamani, ambaye yeye alikuja kuleta fomu ambayo alikuwa imeijaza, lakini sio mbaya, tukampa pia nafasi ya kuweza kuchambua mawili matatu, kwa sababu hata wenzetu wa soka anapofika kocha manani yoyote huwa anapewa nafasi ya kuongea. Bwana producer Damas, niambie habari ya Paradise.
Yeah, safi habari. Ah, Yesu mwema.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa sababu umeshakuwa ndugu yangu, umekuwa mwenyeji kama hivyo, umeona afande asipitie kesho fomu, ngoja niwahi mwenyewe.
Yeah.
Japokuwa aliyekupa kakupa keshi, lakini na wewe umeleta keshi hivyo vile kwa gharama zako zingine. Bwana, Mungu akubariki sana.
Amin.
Lakini kabla hatujaanza kuidadavua hiyo, mimi naomba kwanza tuidadavue hii. Ya, tuidadavue hii huku. Kama tufanya hivi kwanza. Ya. Bwana, tumetambulisha kazi hapa na ulikuwepo.
Yeah.
Hawai wala hachelewi ya kwake Joseph Mwakangale, sawa? Wewe kama producer wa muziki mzuri wa Injili, unaona watu wanakuja, tumeona sasa hivi kuna gospel flavor, watu wanafanya hip hop, watu wanaimba taarabu, lakini tumeona ni gospel ambayo iko katika mfumo fulani wa mduara.
Yeah.
Wewe unaongeleaje huu ujio wa Joseph Mwakangale?
Ah, kwa sisi tunaofuatilia mziki na kufahamu, hiyo ndio Tanzania.
Hii ndio Tanzania.
Yeah.
Kwa jamaa amerudi kwenye uasili wa Tanzania.
Yaani hiyo ndio asili yetu, japokuwa wengi hawafahamu kwamba Tanzania asili yake ni ipi.
Ah, okay, hii ndio asili yetu kumbe.
Yeah.
Bwana msikilizaji, producer anakuambia hii ndio Tanzania eh. Ah. Sawa bwana, lakini Joseph Mwakangale kama vile imekuwa vema zaidi. Lakini kuna mtu, ngoja kwanza, kuna mtu ananiambia wengine hatujaandika hiyo namba. Sawa, wewe hii hapa namba ya Joseph Mwakangale na huu Tanzania halisi, a gospel ya kiasili 0755 801 223, namba ya kumpata Joseph Mwakangale. Lakini unadhani amefanya huu muziki, yeye anajua anaishi Dar es Salaam, lakini mwenyeji pia wa Mbeya, na muda sio mrefu anakuja kwenye tamasha la Alex Mahenge.
Yeah.
Unadhani wakazi wa Mbeya wanaweza kuipokea nyimbo ya Nyanda za Juu Kusini kwa ujumla?
Wataipokea kwa sababu imekaa kwenye ustadi.
Imekaa kwenye ustadi
Yani nampongeza kwanza aliyefanya kazi.
eh?
Yeah.
Bwana Joseph unapongezwa na Producer Damas kutoka Paradise Studios wa Paradise Production. Jamaa amefanya poa sana kiukweli. Lakini una neno gani kwa waimbaji wa Mbeya au Iringa ama Songwe kule Tunduma? Tunaona kuna kipindi zilivuma Takeo ndo zilionekana nyimbo za Mbeya. Wewe unazungumzaje hapo?
Ah, sijui lakini ni watu wanafata upepo
Kwa hiyo Boni Mwaitege akifanya hivi wote tunafanya Boni.
wanafanya vile, na ndio maana unakuta wanakuwa na maisha mafupi kwenye sanaa,
Okay. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwanza tukimwangalia huyu Joseph Mwakangale, naamini kabisa hapa tukipiga nyimbo 100 hii itakuwa ni ya pekee yake, hakuna nyingine inafanana nayo.
hauwezi ukamkuta naye
Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri pia, si ndio hivyo?
sana.
Okay, sawa bwana Joseph, kama umenipata sasa, mimi naomba sasa hii jamani, hii ndio tumeidadavua. Ukitaka kuipata utaipata hapa hapa ndani ya 99.3 GMCL FM Radio. Lakini hebu sawa, wewe umekuja leo mjengoni na brother, tunaona fomu hapa. Jamani, anayenisikiliza jamani, naona fomu hapa. Jina la mwimbaji ni kwaya ya Victory kutoka Mbarizi. Mahali wanapopatikana ni Mbarizi, mahali wanapoabudu ni Pentecost International kwa Apostle Daudi. Mawasiliano yao haya hapa. Wimbo unaitwa Tunasafiri, bila shaka ndio album. Kiasi cha fedha alichotoa hicho hapo. Muda wa promo ni kuanzia tarehe 7 ni lini leo? Ni leo.
Yeah,
Sawa, tumeanza usiku hiyo, tutakuongezea siku moja. Sababu ilikuwa ianze kesho, si ndio hivyo?
yeah.
Lakini bila shaka naamini Betty Kaguba anatusikia, kwa hiyo atarekebisha kwenye tarehe ya form. Tufanye imeanza kesho, yani ya leo tunakupa ofa kwa sababu sio wewe mwenye nayo, huo umeleta mwakilishi, lakini ndo producer wao pia sio mbaya. Lakini sio mbaya kwa sababu Uncle Gigi Musa naye ndo aloipokea hii form, sio mbaya bana, mtafanya ya kwenu. Uncle Gigi Musa sio karibu bana, mdogo wangu, fanyeni kweli. Sasa hebu turudi kwenye hii kazi. Hii unaizungumziaje kwanza hii hapa?